BMG pamoja daima.
Korona Bunda iko mlangoni, iko mlangoni mwa geti lile, hili hapa jingine, kila mahali. Endapo hatutazingatia kanuni za afya tutaumia. Niwapongeze kwa mikakati yote ambayo umeichukua kununua ndoo, hizo ni harakati za awali, lakini baada ya kuona hivyo, hili soko kuu la Bunda wanaingia watu wa kila aina. Mheshimiwa Rais amesema kunawa ni lazima. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja hapa akasema kunawa ni lazima. Mimi mwenyewe nimekuja hapa, mkuu wa wilaya ya Bunda, nasema kunawa ni lazima. Nipigieni makofi basi hata kidogo. Ninawashukuru sana kwa makofi yenu, kwa sababu korona haiko tu miongoni mwa viongozi, iko hata kwa watu wengine. Pamoja na hayo, tulikaa kikao na viongozi wa mitaa, tukakubaliana tutafute wadau mbalimbali. Bahati nzuri wengine wameitikia, wengine hawajaitikia. Leo hii tumekuja na taasisi moja inaitwa Kivulini, makao makuu yako Mwanza. Hawa kazi yao ni kampeni dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto na haki za binadamu kwa ujumla, kwamba haki za binadamu ni haki za wanawake pia, ni haki za watoto pia. Tuliwaambia mnapohangaika kuhusiana na ukatili wa wanawake, tuna ugonjwa wa korona, tunahitaji vifaa vingi tu. Nimewasilisha vifaa, orodha ya vifaa, lakini kwa kuanzia leo wametuletea kifaa hiki hapa. Nafikiri hiki mnakifahamu. Hiki kifaa kinaitwaje? Kipima nini? Kipima joto. Hiki kifaa atakayekuwa anasimamia kunawa pale, kila mmoja kwenye soko atapimwa, na wale ambao msiopima joto lenu ndo ni wakati wa kutumia fursa kujua joto la mwili wako likoje. Lakini nimeomba vifaa vingi. Kwa kuanzia, tunaanzia na hiki kifaa. Hii inaitwa thermoscanner. Itakuwa hapa kwenye geti la kuingilia soko kuu la Bunda kwa ajili ya pamoja na kunawa. Nafikiri mmeona sehemu nyingi wanapima watu joto. Ugonjwa wa korona unaendana pia na joto la mtu kupanda, japo sio kila mwenye joto kubwa na korona. Malaria, wanawake na wengine, na sisi tuna mambo yetu, joto linapanda, lakini unahitaji kuchunguzwa. Kama huna malaria, huna nini, kitu gani kinakusumbua? Kwa hiyo tumekuja hapa kusisitiziana swala la kunawa mikono, swala la kuwa na umbali mita 1 kutoka mtu hadi mtu, swala la kuhakikisha kwamba kuna kushikana mikono. Lakini ni wakati wa wafanyabiashara sasa hivi kuwa na namba zenu za M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Pesa na mambo yote, ili kupunguza matumizi ya noti. Zile noti zinasababisha nazo maambukizi ya nini? Ya korona.
Nia ya serikali ya kufunga shule zote za awali, msingi, sekondari na vyuo ilikuwa ni kulinda watoto wetu. Lakini kwa Bunda, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto umechukua sura mpya. Tunashuhudia wimbi kubwa la utumikishaji wa watoto wakati huu wa korona, kwamba lengo la serikali wakae nyumbani walindwe. Wanatumikishwa kwenye biashara mbalimbali, wanazagaa kwenye maeneo ya baa, masokoni, na hii ni hatari sana. Lakini cha kusikitisha, kuna baadhi ya wazazi Bunda wanawarubuni watoto wao kwamba serikali imefuta shule, ndio maana mko nyumbani. Upotoshaji mkubwa sana, na wametumia mwanya huu kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa kwamba wamepotelewa na wanao. Lakini watoto wanaoripotiwa kupotelewa zaidi ni wa kike. Kumbe mbinu inayotumika, anatembea na arabi kama kisingizio. Huo nao ni utumikishaji wa kingono na utumikishaji wa kiuchumi kwa watoto. Lakini hatari nyingine tuliyoshuhudia wakati huu wa likizo, tuwaombe mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, hakikisheni viwanja vya shule za msingi na sekondari hazitumiki kwa michezo. Shule zimefunga lakini imegeuka kuwa wanacheza. Kwa tuwaombe watendaji wa kata na mamlaka zingine. Lakini kingine, Mimi naomba niseme, mkuu wa wilaya, tukubaliane, sisi hatuna hela. Sasa tukubaliane hapa, mkurugenzi atoe umeme na taa. Mimi leo hii nitatoa pesa za kujenga milioni 1 za kujenga kituo hicho cha miundombinu ya maji safi na salama. Ya ujenzi uanze leo hii ili kufika ndani ya wiki hii, lakini niombe mkurugenzi naye atoe star kwenye hili soko.
Na kuna kitu ambacho kimeibuka hapa pia kwenye genge la jioni na hata kwenye soko kuu hili, kwamba mnachangishana lakini hamsomeani mapato na matumizi. Nitoe wito kwa mkurugenzi kusimamia hili ndani ya wiki moja, nipate taarifa kwamba akina nani wamechangia, wamechangia kiasi gani, zimekusanywa kiasi gani, zimenunua nini na nini, angalau tuweke utaratibu wa kuweka wazi zaidi.
Watu wa Kivulini wametoa mashine ya kupimia watu joto kwa ajili ya korona na maji, kutuwekea maji. Tunawashukuru sana watu wa Kivulini, watatusaidia hasa sisi wanawake huwa tunahitaji maji kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo hiyo ni jambo la muhimu sana. Naishukuru serikali ya Tanzania, namshukuru mkuu wa wilaya aendelee kutuletea msaada mingine kama vile choo. Kuna kipindi choo kinajaa, wanatufungia, tunakaa siku 4 choo hawajafungua. Vibanda vya soko kuu vinavuja, aweze kuhimiza watu waweze kuturekebishia miundombinu ya sokoni. Tunashukuru sana, watu walikuwa wametukimbia soko kuu, lakini kwa hii misaada ambayo inatokea watu watarudi kufanya biashara soko kuu. Kwa hiyo watoto kuzagaa mpaka sokoni, mimi kama kiongozi wa soko kwa kweli nina kera na ugonjwa huu ndio unaathiri sana watoto. Kwa hiyo serikali ifanye jukumu kabisa la kufukuza watoto humu soko kuu, asiwepo mtoto wa kufanya biashara kumsaidia mama wala mtoto wa kuja kuiba.
BMG pamoja daima.